Yanga hii sijaona matumaini kwake kabisa, kwa sababu Yanga hii tayari wameshapoteana hadi sasa hivi wamepoteana, kwa sababu kama wamefikia hatua ya kumfukuza kocha, wenyewe wanasema hawajamfukuza, ameomba kuvunja mkataba, lakini sisi tunajua wamemfukuza kocha.
Yanga wamepoteana.
Yanga mimi najua siku yenyewe game yao itakuwa ni ngumu sana, hawatapata matokeo yoyote zaidi ya pointi moja.
Wewe unaiona Yanga ikipata sare?
Yaani pointi moja kwa wenyewe nimewapa, yani nimewapa watani, nimewapa,
Umewapa tu yani kwamba
lakini kabisa wenyewe mi naona game hiyo wamepoteza, kwa sababu Al Hilal sasa hivi wapo kwenye mfumo mzuri. Ukiangalia Al Hilal wametoka kushinda sita, wametoka kushinda sita. Sasa Al Hilal wametoka kushinda sita, Yanga ametoka kufungwa tatu,
Al Hilal ukiangalia pia katika ligi yao hawajafungwa mchezo hata mmoja, lakini Young Africans imefungwa michezo miwili tena mfululizo.
hata mmoja ya tena Al Hilal, yani ukiacha tu katika ligi yao, angalia na mechi tunaweza enda kuzicheza mechi hizo, Al Hilal zote wameshinda, wamepata draw mechi hii mechi moja. Sasa katika mechi moja wamepata draw, Yanga yeye kafungwa huku mechi ngapi? Mechi mbili mfululizo. Ametoka kufungwa moja na Azam, kaja kufungwa na Tabora goli 3. Timu ambayo kabisa yani sisi.